Kwa kazi uliopewa. Yaani unajua unapewa kazi, alafu ukishamaliza unapewa tuzo kwa kazi ambayo umepewa. Kiukweli ni kama umelipwa mara mbili. Yaani sina chochote cha kusema zaidi ya kusema asante. Mimi nimepewa, nimepokea. Nashukuru sana kwa wale mabosi zangu ambao wameniamini kwa kufanya kazi hii. Unajua kufanya kazi na kampuni kubwa kubwa ambazo mimi nimebahatika sana kufanya nazo kazi ni jambo la kuaminika, sio uwezo tu. Yaani hii ni zaidi ya uwezo, ni jambo la kuaminika kwamba kweli kwa uwezo wako tunaamini utaifanya kwa muda ule ambao tumekubaliana na vitu fulani ambao tumekubaliana kufanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana katika trust, kuna vitu sana katika kujisimamia, kujiheshimu, kuna vitu kama hivyo. Na nimeshaona mara nyingi ambako labda hata mimi mwenyewe nimeteleza nikakosa kazi. Zimeshatokea. Nimeshaona na wenzangu ambao tayari wameshapata kazi na wakateleza, tukiwa wote tunaangalia mitelezo na kazi pia zikaondoka. Hizo tumeziona sana. So it's all about respecting yourself, it's all about sio ujuzi. Yaani unajua watu tunakuwa tumeiwekeaga ujuzi ni jambo moja kubwa sana ambalo kiukweli halina, kuna kaujuzi kushafika. Baada ya hapo kuendelea mbele ni jinsi unavyojiheshimu, unavyofanya kazi, unavyoishi na watu, unafanya nini. Na naamini kwamba kama mimi nikipata tuzo kama hii, wanasema kwamba wewe umeishi na sisi vizuri. Kwa hiyo mimi naamini hii ndio tuzo inayosema hivyo, yani kwamba wewe umeishi na sisi vizuri, na mimi nashukuru kwa kuambia nimeishi na watu vizuri. Wasiache kwa sababu nina njaa. Kwa kama nina njaa nategemea umlo sana. Kwa hiyo umlo ni wa kwetu wengi. Kwa hiyo nategemea kama mimi nitaendelea kuaminika hivi hivi, nitaendelea kula vizuri na familia yangu itakula vizuri. Ni hayo tu, asanteni. Na timu yangu pia imeweza kupambana sana kiukweli kupata hii tuzo. Hii sio ya kwangu mimi. Naamini ni tuzo ya timu kubwa ambayo inasimama nyuma yangu kuweza kufanya hizi kazi. Ni vitu ambavyo mara nyingi huwa tunasahau. Nikisema hapa mimi nitasema mimi asanteni sana, nimefanya kazi kubwa sana, nimetoka mbali, wote mmeona. Hapana, sio kweli. Kuna timu ambayo imetoka nyuma na hata hamjawahi kuiona. Ni timu ambayo labda ikifika siku nitaweza kuionyesha recognition na yenyewe kwamba wameweza kufanya mambo mengi sana, na hii ndio tuzo yao, sio kwangu mimi. Labda dokta, kwa nini usije kuongea? Huyu ni mmoja kati ya watu tumeanza. Njoo, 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 njoo. Huyu ni mmoja. Uonekane tu, uonekane tu hapa.
Karibu dokta, dokta karibu, karibu, karibu bwana.
Ni mmoja kati ya watu ambao tumetoka mbali.
Karibu. Habari.
Labda hii tuzo hapa hapa mbele ni mkabidhi yeye. Hii ni tuzo yake. Sasa sijui ni tuzo ya kwanza au ya pili au ya tatu, lakini anaistahili. Labda kama kuna mengine ambayo mimi nimeyasahau, ayamalize.
Mimi nina swali kwake, Doctor, umekuwa
Tufungie.
Ndio.
ni mtu ambaye unazisimamia brands za watu kama Idris, Hamisa na zimenyoka, tuzione kwenye skendo za hovyo sana.
Ndio.
Ni kitu gani unazingatia na ni kitu gani ambacho umekiona kwa Idris na
Mimi skendo ninazo, ila amehakikisha hazionekani.
unazifichaje hizo?
Kiukweli mi siwezi kama alivyonitupia mimi, lakini kiukweli siwezi kuchukua credit zozote. Mimi ninachokifanya ni mimi ni kama conductor, wao ni madereva. So kiukweli juhudi zao binafsi, vipaji vyao, nidhamu yao ya kazi ndio inafanikisha kazi zote tunazozifanya. Mimi nipo tu kama kusupport, kufacilitate, lakini kikubwa ni uwezo wao, na ukiwaangalia kila mmoja na uwezo wake wa kipekee, na hiyo ndio imewafanya hata Watanzania wawapende na Watanzania waendelee kuwafuatilia. Na wao wana ari kubwa ya kufanya kazi, wana malengo makubwa sana, na ndio hicho kitu kikubwa kinachonivutia kuendelea kufanya nao kazi na kuwa na pamoja nao. So kwa hii mimi naomba nimshukuru, lakini hii ni ya kwake, asubiri na mimi.
Idris akusumbui, maana Idris akusumbui.
Idris huyu ni Idris. Idris ni Idris. Lakini umeona vitu vizuri kama hivi, ukiwa mtu ambaye unafanya kazi na brand na brand ikawa inapata heshima kama hii, hata kwako unajisikia vizuri. Kwa hiyo na yeye nimshukuru kwa hilo na nimpongeze sana kwa kuendelea kufanya kazi nzuri, na nimuombee aendelee kufanya kazi nzuri, tuzidi kupokea vitu kama hivi.
Idris ni kwamba
Umeona sasa mimi ningesifiwa saa ngapi?
kweli na umetoka kutusifia. Na unataka kuniambia kwamba kilichokufanya ukawa na management ambayo imenyoka ni baada ya kupoteza pesa zako za Big Brother ambazo ulizishinda?
Ile sio sababu. Ile sio sababu ile. Kupoteza pesa ndio kwa sababu ya kupata management, hapana. Alafu sisi huwezi amini. Nakumbuka kuna story ilikuwa naongea kwenye Salama nikasema tumeanza kwa kula sijui tambi nini nini na vitu kama hivyo. Alikuwepo wewe, tulikuwa tunakula wote tambi.
Mwamba sana.
Tumetoka mbali, ndio maana nikasema aje aongee. Kuna watu ambao wanakuwaga nyuma ya sisi siku zote, wanafanya kazi nyingi ambao hawaonekani.
Ndio.
Unajua sehemu kama hizi mimi nimeshaonekana muda mrefu sana. I don't know, ni kama 10 years sasa hivi. Umeshaona? Yaani mtu kama doctor kuja kuonekana hapa ni muhimu.
Ni muhimu watu wakapewa yale maua yao wakiwepo hapa, kuliko mimi nikampongeze nje. Bora nyinyi mje msikie tu hapa hapa niseme wazi, kesho ya kesho nikija nikifanya interview nikisema hamna mtu aliyenisaidia, mnayo hii, mnarudi pale mna track back.
Yeah. Ndio.
Sasa vitu kama hivi ni muhimu sana tukavifanya kiukweli, yani kupeana maua, kufanya vitu kama hivyo. Tuzo kama hizi inaweza ikawa ndogo kwa mtu mwingine ambaye yuko nje, lakini kwa timu yangu kama mimi hii ni tuzo kubwa sana. Ukiachana na mimi tu, na kitu kikiwa kikubwa kwenye timu yangu, kwangu mimi ni kikubwa kwa sababu timu wanapata morali ya kufanya kazi. Watu wanaamka saa 9 usiku wanakuja kufanya kazi ambayo unawalipa kwa siku moja. Yaani unaweza kumlipa mtu kwa siku moja, lakini mkawa mmefanya kazi siku mbili, siku tatu. Hazihesabiki. So vitu kama hivi, hii ni kitu ambacho unawapelekea timu. Ukishafikisha pale unawadondoshea na mpunga wa kutosha kwamba wazee mmekamata hii, sasa endeni mkanywe soda hii. Nimeongea tu kwa sababu ya kamera, lakini hamna hela nitatoa kiukweli. Sasa kwa muongo.
Unachekesha, wachekeshaji wengi wanapita sana na trend ya Diddy. Wewe hujapita nayo hii na
Hamna, mimi mafuta nimenunua, lakini sio lazima kuyaonyesha. Hata wale ambao wanasema si mafuta ya parachuti, na hizo mmepanda lini parachuti ukapaka mafuta?
Ndio.
Ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi mafuta ninayo. Kama leo nilikuwa na Master J, tulikuwa tunapiga piga picha, tuna kazi fulani tunafanya. Nikakumbuka hii Master J sio ile ya kwenye Johnson, ya Baby Johnson. Nikamuuliza Master J, akasema mimi najua pia mafuta lakini sina mengi, ni kama katoni 10 tu. Sawa, nikamuelewa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo watu wengi wanaamua kufanya, mimi navijua tu, sina uhakika juu ya jinsi gani vinatumika sana sana.
Ulienda Korea na miongoni mwa wasanii pia ambao mlikwenda kule, watu walizungumza sana kwamba mnatumika, mnajipendekeza na serikali by the way.
Na nani? Kama na serikali itakuwa vizuri, kutumika na watu wengine mbaya.
Kuandaa mipango. Unawajibu vipi watu ambao walikuwa wanahisi bana nyinyi kule mmeenda na hakuna pengine return ambayo mmeileta mpaka sasa hivi hatujaona movie na wa Korea? Mmepiga story kule, mmetembelea mambo mengi na nini, kuna kitu kiko jikoni ama?
Hili swali zuri, lakini lina majibu mengi. Hilo jibu la si vitu viko jikoni, ngoja niliweke pembeni. Kuna vitu gani ambavyo labda mmevileta? Nakumbuka tuliita press, tukafanya Serena, watu wote wakaeleweshwa, tukaelezeana vitu.
Yes.
Kwanza nilianzisha mimi mwenyewe.
Wanasema mko mnajitetea
Unajitetea vipi? Mimi nimetoa mrejesho wa safari, vitu gani ambavyo vimefanyika. Huo ni utetezi wa nini?
kwa pesa iliyotumika,
Hapana, sio utetezi, ni maelezo ya kitu gani kimefanyika.
kodi za watu hizo.
Kodi ni zetu zote, kila kitu kinachofanyika ni kodi. Unajua wewe unapotembea kutoka nyumbani kwako, unavyopita kwenye ile lami ni kodi.
Ndio.
Uongo?
Kabisa.
Nikikukuta huko barabarani unatembea alafu unakatika, nikikwambia unatumia kodi ya wananchi vibaya, nimekosea, nimesema ukweli? Ukitembea barabarani unakatika.
Katika ni sehemu ya entertainment, burudani.
Sio katika mziki wa kawaida tu. Kwa nini nitumie tafsida? Yaani mimi nishakupa tafsida.
Ndio.
Unakatika basi nikuongezee, unakatika saa 8 usiku kwenye barabara.
Ndio.
Hapo mmeelewa sasa hivi.
Hapo.
Nitakwambia unatumia kodi ya wananchi vibaya. Sitakuwa sahihi pia.
Ndio.
So there's so many things ambazo tunatamani tuwe nazo hizo nafasi. Umeshanipata? Wewe unatamani labda ungekuwepo labda kwenye safari labda ya China. Mwingine anatamani angekuwepo kwenye safari ya Korea. Lakini kwa bahati mbaya hatuwezi kusafiri nchi nzima. Lakini kuna watu lazima wakajifunze. Tunaenda kushare, tunaenda kuexchange knowledge, tunaenda kufanya vitu kama hivyo. Tumekutana na waigizaji kule, tumekutana na maproducer, tumekutana na mananili na watu wa filming wengine tofauti kabisa kwenye sekta tofauti.
Yes.
Hizo knowledge ambazo tumezipata, sasa ni kazi yetu tukafanye production zetu huko, kila mmoja aingize ile knowledge kwenye kuboresha ile kazi ambayo wananchi watakuja kuipokea. Ukimwona Idris sasa hivi anakuja kutoa kazi ambayo ni mbovu baada ya kutoka Korea, una haki kiukweli wa kumpigia makelele.
Ndio.
Yaani ongea maneno yote unayotaka wewe. Ukimwona sasa hivi sijui Irene Paul, Irene Uwoya, Wema Sepetu, Blandina Chagula, ukiwaona wote hao kina Gabo, kina Dora, kina Lamata, kina Lulu, ukiwaona wote hao kina Gertrude, ukimwona nani Godliver, if you see these people kina Eliud, kina nani, ukiwaona wanatoa kazi mbovu kuanzia sasa hivi, tuna haki ya kulalamikia, lakini sio kwamba lazima kwamba tukitoa tu basi tufanye vitu. Hata wenzetu kule wanafanya vitu kwa miaka 5 jamani, mnataka result za haraka haraka, tunafanya nini? Kwani tunapika hii urojo? Ni hayo tu, lakini sidhani kama kuna nyingine.
Okay, jingine. Watu wengi walilalamika sana kwamba watu waliokwenda kule ni watu wa Steve Nyerere, mama ongea na mwanao. Tuko naye ndani ya nyumba kwenye mama ongea na mwanao.
Mimi hapa unaniuliza kama niko kule?
Kama uko nao kule.
Hapana, mimi siko kwenye Mama Ongea na Mwanao.
Okay.
Ile ni ya Steve Nyerere.
Steve
Ni taasisi nzima ambayo anashughulikia kusaidia vitu vingine vingi sana. Lakini mimi siko mle. Watu tumeenda watu tofauti wengi sana kule.
Ndio.
Kwa hiyo ukisema kwamba eti wameenda watu wa Steve, uko sahihi pia uko sio sahihi. Steve ni mtu wa watu.
Ndio.
Steve ni mtu ambaye tunamuona kila msiba yupo, kila harusi yupo, ni mtu wa watu.
But kwenye misiba wewe, kwenye misiba hauji kabisa.
Umeshanipata? Mimi kwenye misiba ndo mjaniona. Kwenye baadhi.
Kuna siri gani? Kuna siri gani hapo kwamba kule
Hapana, mimi nakuja. Kwa bahati mbaya nasafiri sana kiukweli. Lakini kwenye misiba mimi
jana ulikuwa msiba
Kwa jana
nakuja.
hauji?
Mimi nilikuwa wapi?
Kwenye msiba wa Dida.
No, Mwanza. Niko Mwanza. Yes. Lakini kwenye misiba mimi naibuka. Kwa mara nyingi, tuseme kwa bahati mbaya, misiba ya watu maarufu wengi. Kuna wengine unakuta maybe nilikuwa nimesafiri, kuna wengine unakuta nimeenda siku za baada, and I never like kuonyesha hivi vitu. Kuna wengine nimezungumza nao, kwa hiyo siwezi kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo it's more of a very, nachukuliaga misiba mimi na harusi, hata kwenye michango ya harusi. Moja kati ya vitu ambavyo navifanyaga personal sana. Lazima mimi nikiibuka I don't showcase vitu kama hivyo.
Ile clip ulituchapa ama tulikuchapa ama tufanyaje? Ulikichapa chenyewe kweli kinamna gani ama ulitu yeye?
Ya Kikorea chenyewe si mkakisikilize pale, nyie mna Google Translate. Kuna watu wamesema hadi AI ni nyie mna Google Translate. Kaangalieni pale pale, wekeni, sikilizeni. Ni kimechapa kile kile. Ni hayo tu, lakini sasa kama kuna kingine.
Kwenye wimbo Billnass umeigiza pale, lakini watu wanakuona wewe ni mtu ambaye kama mara nyingi sana unaenda nje na kila ambacho Billnass anakifanya, unamuigiza mtaka unamweka kama vikatuni matikiti maji. Pale walikulipa bei gani hapo?
Billnass ana hela
Mechatronics tajiri kabisa, una jumba la bilioni ngapi kule gorofa?
la kwake.
Kwake na mke wake.
Mmeona hati? Nyie mna sawa sawa, hata mimi nikipata nyumba kesho naitambulisha.
Tumetambulishwa mitandaoni kwamba
Umeona hati? Anzeni kuwauliza wasanii hizo hati zao nyinyi. Nyinyi na mnadanganywa, mnakula stress nyinyi. Billnass ana nyumba nyinyi mmeiona? Mmeona hati ya nyumba imeandikwa?
bonge moja la jumba.
Bonge moja ya jumba. Mimi mwenyewe nina chumba pale. Lakini ni tunalipa kodi labda. Labda mimi nasema.
Watanzania wategemee nini?
Yeah.
Kwa sababu ni mtu wa kutoa vitu vizuri, wategemee Watanzania.
Hawategemee tu.
Kuna post yako ile bwana, watu wanauliza lini tuanze kushona suti na nini, uko na bibie pale na mara nyingi uko na of course
Wategemee tu. Hawa watu ni kina nani? Unajua kila siku waandishi mnakujaga kusema watu wanauliza ni kina nani?
mashabiki lakini pia
Mashabiki nawapenda.
Wamewatuma nyinyi.
sisi ndio wawakilishi wao. Tunasoma
Lini wamesema muwakilishe?
comments, tunasoma comments wanakuwa.
Njooni nao. Kila siku watu wameuliza wakina nani?
Raia wa wapi yule bibie?
Ndio ni raia wa nchi kadhaa.
Wa nchi gani?
By the way, tukupongeze, chuma kizuri kikali, chaguo zuri sana lile.
Asanteni, nashukuru. Mapenzi yanatesa, msiingie huku. Achani nayo.
Acha bwana.
Muda mrefu uko kwenye mahusiano ulikuwa unaogopa mateso uliyopitia kwa Tanzania Sweethearts, eh?
Kwa muda mrefu nimekuwa kwenye mapenzi, lakini sio lazima ilikuwa niweke wazi bwana.
Unaogopa kuibiwa pengine wenye vibunda ama?
Hapana, sasa nikionyesha kila siku mapenzi, mtakaa pale nje muone vitanda ninavyobadilisha. Chaga zinavunjika wazee. Mtakesha pale nje, magodoro yanaanikwa wazee.
Idris
Mtakesha pale nje, nguo zinaachwa nyumbani wazee.
wewe.
Mtakesha pale nje, watu wanaacha vitu vyao, wanatuma bodaboda. Acheni nyie.